A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wa Mizani mahali popote mlipo. Taarifa tulionayo hii leo kwanza ni kufuatia mashambulio ya kulipiza kisasi yaliyofanywa na Jamhuri ya Kiislamu katika kuishambulia Israel mnamo siku ya Jumanne usiku tarehe 1 Oktoba. Baadhi ya watu wamekuwa wakieneza propaganda zinazoenezwa na vyombo vya habari vya Magharibi katika kupotosha kuwa mashambulio yale hayakuwa na tija yoyote kwa sababu yalishambulia hovyo hovyo tu na hayakuwa na athari yoyote kwa Israel. Taarifa ambazo si za kweli na ni za uongo. Uhakika ni kuwa Israel imeathirika sana na maeneo nyeti na muhimu ndiyo yaliyokusudiwa na ndiyo yaliyopigwa. Tathmini iliyofanywa na vyombo vya upelelezi la jeshi la Iran vinaonyesha kuwa mashambulio yayo yalilenga maeneo muhimu ya kiusalama na vikosi vya jeshi la anga na maeneo mengine ya kijeshi, hususa katika maeneo ya Falastini yanayokaliwa kwa mabavu na Israel, na kwamba tathmini yake ni asilimia 90 mashambulio hayo yalifaulu. Kwa hiyo katika taarifa hii tutajaribu kuonyesha kuwa mashambulio hayo yalifanikiwa na yameleta athari kubwa zaidi katika Israel na yamewafanya mazayuni wengi kuondoka na kukimbia katika maeneo wanayoishi kimabavu na kwenda mahala ambapo ni salama, na wengi wakiwa wanaitoroka nchi hiyo kutokana na kuwa haina tena hali ya usalama na serikali imeshindwa kuwadhaminia watu usalama. Rais Masoud Pezeshkian wa Iran amesema Iran bila shaka itatoa jibu lenye nguvu na la kukandamiza zaidi kwa utawala haramu wa Israel ikiwa utafanya hata kosa dogo tu la kujaribu kujibu shambulio la kulipiza kisasi lililofanyika Jumanne usiku Oktoba mosi 2024 kwa kuyatwanga kwa makombora maeneo nyeti ya kijeshi na ya kiusalama ya utawala wa Kizayuni. Pezeshkian ambaye mwanzoni mwa wiki alifanya ziara ya siku 2 nchini Qatar alitoa kauli hiyo siku ya Jumatano Oktoba 2 alipokutana na ujumbe wa ngazi za juu wa Hamas. Mkutano huo ulikuja siku moja baada ya Iran kutekeleza operesheni ya kulipiza kisasi dhidi ya Israel iliyopewa jina la operesheni ya Ahadi ya Kweli namba 2. Amezikosoa nchi za Magharibi kwa kutoa ahadi tupu na kusema kuwa zilitaka Iran kujizuia na kujiepusha kutoa jibu kwa mauaji yaliyofanywa na utawala wa Israel Julai mosi dhidi ya Ismail Hania mjini Tehran, na mkabala wa hilo ilikuwa ni kuanzishwa usitishaji huko Gaza na kukomesha mauaji ya kimbari dhidi ya Falastini wa ukanda wa Gaza. Amesema lakini ahadi hizo hazikutekelezwa na jinai za utawala wa Kizayuni zimeendelea. Ndio maana jeshi la Jamhuri la Kiislamu na Iran halikuwa na njia nyingine isipokuwa kutoa jibu kali na la uhakika. Rais wa Iran amelaani ukatili unaofanywa na Israeli huko Gaza na Lebanon na kukemea Marekani na nchi za Magharibi kwa kuenesha mbinu za kinafiki, akisema zinaunga mkono Israel huku zikidai kutetea demokrasia na haki za binadamu. Aidha, rais wa Iran amesisitiza ulazima wa kustawisha mshikamano baina ya mataifa ya Kiislamu na kusisitiza kuwa kukosekana umoja baina ya mataifa ya Kiislamu kumeupa moyo utawala wa Israel wa kutekeleza jinai zaidi dhidi ya wananchi madhulumu wa taifa la Falastini. Wakati huo huo, Iran imesema kuwa makombora yake ya kizazi kipya yataushangaza ulimwengu na tayari yamekwisha wekwa kwa ajili ya kurushwa endapo Israeli itajaribu kufanya kile inachodai kuwa kulipiza kisasi. Kamanda wa zamani katika jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran ambaye sasa ni mbunge amesema makombora ya Iran ya kizazi kipya yako tayari kuvurumishwa ili kutoa jibu thabiti na kali kwa shambulio lolote linaloweza kufanywa na Israel kufuatia operesheni ya kulipiza kisasi ya operesheni ya Ahadi ya Kweli ya pili dhidi ya utawala wa Kizayuni. Muhammad Ismail Kowsari amesema maeneo ya kuvurumishia makombora yako tayari kujibu kitendo chochote cha uovu kinachoweza kufanywa na utawala wa Kizayuni. Ulinzi wa anga wa nchi yetu kwa sasa uko katika kiwango chake cha juu zaidi na cha utayari. Aidha amesema Iran bado haijaanza kutumia makombora yake ya kiwango cha juu, huku akiongeza kuwa iwapo kutakuwa na uchokozi wowote kwa mara ya kwanza tutatumia makombora hayo ambayo nguvu zake za uhakika zitaushangaza ulimwengu mzima. Baadhi ya duru za habari zimekuwa zikitangaza kuwa Iran imetayarisha makombora yenye vichwa vya nyuklia katika mikoa tano yakielekezwa Israel, tayari kufyatuliwa wakati wowote endapo Israel itafanya shambulio lolote. Picha za satellite Ambayo unaiona katika kioo chako inaonyesha namna gani makombora ya Iran yalivyoharibu kambi ya anga inayohifadhi ndege za F-35 ya Israel, ndege ambazo ni zao linalotokana na Marekani. Picha za satellite za kambi muhimu za kijeshi za anga ya utawala wa Israel iliyosheheni ndege za kivita inaonekana katika picha hizi, na ndege hizo zilizotengenezwa Marekani zinaonyesha shimo kubwa kwenye paa baada ya Iran kuvurumisha makombora ya ballistic dhidi ya ngome za kijeshi za utawala wa Kizayuni. Picha hii kama inavyoonekana katika kioo cha simu yako inazisuta sura za wanaodai eti makombora ya Iran yalizuiliwa na kwamba hayakulenga shabaha. Ni muhimu ikafahamika kwa baadhi ya watu na walio wengi, hasa wale ambao wanasema kuwa Iran haifanyi mashambulizi ambayo yanaleta hasara katika Israel. Ni vizuri wajue kwamba Iran ni taifa la Kiislamu linaendeshwa kwa kufuata fatwa zinazotolewa na viongozi wa kidini. Miongoni mwa taratibu za Kiislamu ni kutoshambulia maeneo wanakoishi raia, makazi ya watu na kuwashambulia watu ambao wao hawahusiki katika vita, kama ambavyo Qur'ani tukufu inasema, waqatilu alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu, piganeni na wale tu wanaopigana na nyinyi, wala msivuke mipaka mkawashambulia na watu ambao hawahusiki katika mapambano. Kwa hiyo swala la kubomoa majumba ya watu, makombora ya Iran hayawezi kulenga majengo wanakoishi raia kwa sababu ni haramu kufanya hivyo, na hawawezi kuiga upumbavu na ujinga wa Mayahudi ambao wao hawalengi chochote isipokuwa kuua watoto, kina mama na wazee. Kamanda huyo amethibitisha kuwa Iran ilivumisha makombora 200 ya ballistic ambayo yalilenga kambi za kijeshi na kijasusi za utawala wa Kizayuni wa Israel katika shambulio la kulipiza kisasi lililopewa jina la Operation ya Ahadi ya Kweli namba 2. Watu wengi wangependelea Iran kufanya shambulio lenye madhara kwa raia kama inavyofanya Israel, lakini Uislamu na hata sheria za kimataifa zinazuia kulenga shabaha makazi ya raia, na kwa msingi huo Tehran inajizuia kuyalenga makazi ya raia ambayo hayahusiki katika mapigano. Operesheni hiyo iliyosubiriwa kwa hamu na watu wengi ilikuja kujibu mauaji ya utawala wa Kizayuni dhidi ya mkuu wa Hamas Ismail Hania katika mji mkuu wa Tehran, Iran. Katibu mkuu wa Hizbullah Said Hassan Nasrullah na kamanda wa IRGC Abasi Nilforoshan, mashauri wa kijeshi wa Irani nchini Lebanon, katika mji mkuu wa Beirut. Ripoti ya shirika la habari la AP siku ya Jumatano Oktoba 2 ilionyesha picha za satellite za uwanja wa ndege wa kivita wa Nevatim kusini mwa eneo yanayokaliwa kwa mabavu na Israel, zikionyesha uharibifu mkubwa kwenye paa la majengo kadhaa karibu na njia kuu ya kurukia ndege, huku mabaki ya maeneo yaliyobomolewa yakiwa yametapakaa katika eneo hilo. Kituo cha jeshi la anga la Nevatim husheheni ndege za kivita za Israeli zikiwemo zile za kisasa kabisa za F-35 Lightning II zinazozalishwa nchini Marekani. Kituo hiki kikubwa cha anga chenye njia nne za kuruka na kutua ndege kiko katika eneo la takriban kilomita za mraba 50 katika jangwa la Negev, kilomita 15 mashariki mwa Beersheba na kilomita 12 kaskazini mwa Dimona. Hapo kuna vikosi vitatu vya ndege za kivita za F-35 za Marekani pamoja na ndege za usafiri za C-130, ndege za Boeing 707 za kusheheni mafuta na ndege za kivita na ndege nyingine za upelelezi. Angalau video saba tofauti zimeonyesha makombora 20 hadi 30 ya Iran yakilenga uwanja huo ambayo yalisababisha uharibifu mkubwa, na kulingana na vyanzo vingine, makombora hayo ya Iran yameharibu ndege za kivita zipatazo 20 aina ya F-35. Mapema, waziri wa ulinzi wa Iran, Brigedia Jeneral Aziz Nasirzadeh alithibitisha kuwa operesheni hiyo ya makombora ilikuwa ya mafanikio katika kiwango cha zaidi ya asilimia 90. Wakati huo huo, serikali ya Israel baada ya tukio hilo na kwa huzuni imefanya juhudi kubwa kuzuia kuenea ripoti ya kuhusu pigo kubwa iliyopata kufuatia shambulio la Iran. Utawala haramu wa Israeli umefunga vituo kadhaa muhimu vya kijeshi na kuzuia uchapishaji wa ripoti kuhusu athari ya mashambulio ya hivi karibuni ya makombora ya Iran dhidi ya utawala huo ghasibu. Tovuti ya habari ya Middle East Eye iliripoti Jumatano Oktoba 2 kwamba Israel inabana habari kikamilifu na hivyo ni vigumu kutathmini uharibifu kamili uliosababishwa na shambulio la Iran siku ya Jumanne. Utawala wa Israeli umedai kuwa makombora mengi yalinaswa, lakini kanda za video mitandaoni Zilionyesha makombora mengi yakitua na kuripuka ndani ya ngome za kijeshi na za kijasusi za utawala wa Israeli. Operesheni hiyo kwa jina la Ahadi ya Kweli ya Pili imetekelezwa kwa idhini ya Baraza Kuu la Usalama la Taifa na baada ya kujulishwa Kamandi Kuu ya Vikosi vya Ulinzi na kuungwa mkono na Jeshi la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na Wizara ya Ulinzi. Wakati hayo yakijiri, hali ya hofu na wasiwasi imeelekea kufutwa na kuahirishwa safari za ndege na makampuni ya Ulaya kwenda na kutoka Israel kufuatia hatua ya Iran kuvurumisha makombora dhidi ya ngome za kijeshi na za kijasusi za utawala wa Israel, jambo ambalo limepelekea iwe ni taabu kupata tiketi za ndege kuwa ni ghali na adimu zaidi. Kwa mujibu wa gazeti la kiuchumi la Kiibrania ya Calcalist, kupata tiketi ya kuondoka Tel Aviv imekuwa ni kazi isiyowezekana kufuatia hatua ya kijeshi ya Iran kuvurumisha makombora na kulipiza kisasi dhidi ya utawala wa Kizayuni. Hayo yanajiri sanjari na sikukuu ya Kiyahudi ya Rosh Hashana ambayo huadhimishwa Ijumaa, ambayo kwa kawaida huandamana na mahitaji makubwa ya usafiri. Idadi kubwa ya watu wanaoikimbia Israel ambayo haijawahi kushuhudiwa, huku wakala wa usalama wa anga katika Umoja wa Ulaya ukiamuru makampuni ya ndege yaache kuruka hadi Israel hadi mwisho wa mwezi wa Oktoba. Baadhi ya makampuni ya ndege ya Ulaya yametangaza kufuta safari zao Israel hadi mwezi Disemba. Kwa mujibu wa ripoti ya Calcalist, hata kabla ya kuuawa kwa katibu mkuu wa Hizbullah Hassan Nasrallah wiki iliyopita, sekta ya usafiri wa anga nchini Israel ilikuwa katika hali mbaya, huku idadi kubwa ya makampuni ya kigeni yakisimamisha safari za ndege kwenda na kutoka Israel kufuatia operation ya kijeshi ya Hizbullah. Hatua ya mashirika ya ndege ya Ulaya kufuta safari za Israel imepelekea tasnia ya usafiri wa anga katika utawala huo kuvurugika kabisa. Hayo yanajiri wakati ambapo kwa mujibu wa gazeti la Kibrania la Yedioth Ahronoth, uchumi wa Israeli unatarajiwa kukua kwa 0% mwaka wa 2024 na huku utawala wa Kizayuni wa Israel ukikumbwa na kisi katika bajeti kwa 9%. Wakati huo huo, jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran limetangaza kuwa makumi ya makombora ya balistiki yametumiwa kulenga moyo wa maeneo yanayokaliwa kwa mabavu ya Falastini. Taarifa ya jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu imesema baada ya muda wa kujizuia mbele ya ukiukwaji wa mamlaka ya kujitawala ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kufuatia mauaji yaliyofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israel dhidi ya Mujahid Ismail Hania, na kwa mujibu wa haki ya nchi ya kujilinda chini ya hati ya Umoja wa Mataifa, na kutokana na kushadidi maovu ya utawala huo ghasibu ukiungwa mkono na Marekani katika mauaji ya halaiki ya wananchi wa Lebanoni na Gaza na kumuua shahidi mujahidi mkubwa kiongozi ni muhimili wa mukawama katibu mkuu wa Hizbullah Sayyid Hassan Nasrullah na kuuawa shahidi kamanda wa mstari wa ngazi za juu wa IRGC huko Lebanon Meja Jenerali Abbas. Kikosi cha anga cha IRGC kimepiga maeneo muhimu ya kijeshi ya kiusalama katika moyo maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na Falastini. Ving'ora vilisikika katika maeneo yote ya Israel siku ya Jumanne usiku wakati Irani ilipofurumisha mamia ya makombora dhidi ya utawala huo katika shambulio la kulipiza kisasi lililopewa jina la Operesheni ya Ahadi ya Kweli namba 2. Miale ya makombora ilionekana katika anga ya Tel Aviv na milipuko ilisikika katika eneo la Al-Quds inayokaliwa kwa mabavu na kuwafanya walowezi wa Kizayuni wakimbie mafichoni. Gazeti la Israel Haaretz limeripoti kuwa vipigo vya moja kwa moja huko Nevatim, Sharon na maeneo mengine kutokana na shambulio hilo. Mashambulizi ya Iran ambayo kwa mujibu wa duru mbalimbali za habari yameharibu kabisa kambi ya jeshi la anga ya Israel ya Nevatim huko Negev yameibua sherehe na vifigo katika nchi mbalimbali hususan huko Palestine na Lebanon. Katika picha mbele ya kioo chako utaona namna gani nchi mbalimbali na miji mbalimbali wananchi wakisherehekea habari na kuangalia picha zinazoishambulia Israel ambayo imekuwa ikiwaonea kwa muda wa miongo mingi iliyopita. Hapa chini tumeweka baadhi ya picha kuhusu mashambulio hayo ambazo unaziona wakati taarifa hii ikikujia. Wakati huo huo, wimbi la walowezi wa Kizayuni wanaikimbia Palestina baada ya vipigo vya Iran. Baada ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kutoa vipigo vikali vya makombora dhidi ya maeneo hasasi ya utawala wa Kizayuni, wimbi la kuahirishwa safari za ndege na kuingia na kutoka Israel nalo limevunja rekodi, huku idadi ya walowezi wa Kizayuni walioamua kukimbia ikiongezeka kwa wingi. Hata kabla ya hapo pia mashirika ya ndege ya kimataifa yalikuwa yamesimamisha au kupunguza safari zao kuelekea Israel baada ya utawala wa Kizayuni kushadidisha mashambulizi yake dhidi ya Lebanon ambayo yamepelekea pia Kuuawa shahidi na kidhulma Said Hassan Nasrullah, katibu mkuu wa Hizbullah. Wimbi hilo limevunja rekodi baada ya Irani kuyatangwa kwa makombora baadhi ya maeneo ya utawala wa Kizayuni. Hapa chini tutakuwa tumeweka mbele yako baadhi ya picha zinazoonyesha wimbi la walowezi wakiwa katika foleni ndefu ya kuikimbia Palestina. Taarifa ya mwisho tulionayo ni ile ambayo imekuwa ikiwasumbua watu wengi katika kujiuliza wakati tunapozungumzia neno Wazayuni na neno Wayahudi. Kuna tofauti kubwa baina ya Mayahudi na Wazayuni. Hili ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Katika kujibu swali hili linalosema kuwa ipo tofauti gani Mayahudi na Wazayuni, tunapenda kusema kwamba naam, kuna tofauti kubwa baina ya makundi hayo mawili. Hapa chini, pamoja na maelezo machache, tutajaribu kujibu swali hilo kwa sura ya picha. Lakini kwanza tunasema kwamba Waislamu, Wakristo na Mayahudi walikuwa wakiishi kwa salama kwa karne nyingi katika ardhi ya Falastini kabla ya kuzuka donda ndugu la Uzayuni. Wakati Waislamu walipokuwa wanaitawala Falastini, hakukuwa na ukandamizaji wowote dhidi ya Wayahudi wala Wakristo. Mgogoro mkubwa ulianza baada ya wakoloni wa Uingereza kupandikiza donda ndugu la kensa liitwalo Uzayuni katika ardhi takatifu ya Waislamu, Wakristo na Mayahudi huko Falastini. Na maana yake ni kuwa mgogoro umeanza na usalama kuondoka baada ya Waingereza wakishirikiana na Marekani kuasisi taifa jipya ndani ya ardhi ya Falastini na kuliita taifa hilo kuwa ni Israeli. Taifa hili ambalo lilimegewa asilimia 55 ya taifa la Falastini na Wafalastini wa wenyeji wakapewa 40 asilimia. Baada ya hapo, Mayahudi walitumia fursa hiyo kuua Wafalastini, kubomoa majumba yao na kuwapora ardhi yao. Hadi sasa tunapozungumza, kiasi ya asilimia 78 ya ardhi ya Falastini inakaliwa kimabavu chini ya mtutu na chini ya kumwaga damu za Wafalastini wasiokuwa na hatia, wakisaidiwa kupewa silaha hizo za kufanya mauaji hayo na Marekani, nchi inayodai bila kuwa na haya kuwa inasimamia demokrasia na uhuru wa watu na haki za binadamu. Wakati Jamhuri ya Kiislamu ya Iran inapoendesha mapambano ya mukawama ya pande zote ya kuvumilia shida na matatizo yasiyo na idadi wa takriban miaka 50 iliyopita, katika mashambulizi yake ya kulipiza kisasi dhidi ya Wazayuni, muda wote imekuwa ikichunga kikamilifu uhakika huo kwamba kuna tofauti kubwa baina ya Mayahudi na Wazayuni. Mtu anaweza kuwa ni Myahudi lakini si Mzayuni, na mtu anaweza kuwa si Myahudi lakini ni Mzayuni, kwani Uzayuni ni fikra chafu inayojengeka juu ya msingi wa dhulma, ukatili na kutokuwa na moyo wa kibinadamu. Unakuwa na moyo wa kinyama unaompelekea mtu mwenye moyo huyo kutenda kila aina ya unyama ambao ni vigumu kumwona binadamu akitenda vitendo kama hivyo. Picha unayoiona katika skrini yako unashuhudia hapo ni historia inayoonyesha Mayahudi wakiwasili Palestina mnamo mwaka 1945 walikokusanywa na Uingereza na Marekani na kisha kupelekwa katika ardhi ya Palestina kupandikiza migogoro ambayo ndio hii inayowasumbua wenyeji wa Palestina hadi sasa. Kadhalika utaangalia picha nyingine, kuna tofauti kubwa baina ya Mayahudi na Wazayuni. Hapa Mayahudi wanaonekana wakichoma moto bendera ya dola pandikizi ya Kizayuni. Hii maana yake ni kuwa katika Palestine wapo Mayahudi ambao wanaishi kwa amani na salama na Wafalastini, na hao wanaipinga Israeli ya Mazayuni inayoendesha mauaji ya kinyama, jambo ambalo linaonyesha tofauti baina ya watu hao. Picha nyingine unayoiona ni ya Mayahudi wenyeji wa Iran ambao wanaishi kwa uhuru kamili na kufanya ibada zao na kuwa na uwakilishi katika bunge la Iran ili kutetea maslaha yao, na vile vile wana uhuru wa kufanya sherehe zao za dini ya Kiyahudi bila kubughudhiwa chini ya utawala unaoendeshwa kwa misingi ya Uislamu. Picha nyingine ya sasa unayoiona inawaonyesha Wazayuni hapa wakiendeleza ukandamizaji wao na unyama wao dhidi ya Waislamu wa Palestine bila kujali umri, jinsia wala kutazama ni kwa sababu gani anayemuua au anayemfanyia ukatili huyo anahusika na jambo gani au kosa gani. Kadhalika utaona katika picha nyingine Wazayuni hawana chembe ya utu. Ukatili wao huo huko Palestina, hasa dhidi ya wananchi wa Gaza, haujawahi kurekodiwa katika historia ambayo imepita katika miongo mingi ya binadamu. Taarifa ambayo imetolewa kwa mara ya mwisho na Hamas imetangaza kuwa imeangamiza idadi kubwa ya wanajeshi wa utawala wa Kizayuni wa Israel Kusini mwa ukanda wa Gaza. Tovuti ya habari ya Al Jazeera imenukuu taarifa ya brigedi ya Izzuddin Qassam, tawi la jeshi la harakati ya mukawama ya Kiislamu ya Palestina Hamas, inayosema kuwa wanajeshi wengi wa Kizayuni wameuawa na kujeruhiwa baada ya kuripukiwa na mabomu yaliyotegwa ardhini na wanamukawama wa Qassam katika eneo la Al-Fakhar mashariki mwa Khan Yunis kusini mwa Gaza. Makumi ya operesheni za kijeshi yametekelezwa dhidi ya jeshi vamizi la Kizayuni katika maeneo mengi ya Gaza. Haya yanajiri huku askari wa jeshi la utawala wa Kizayuni wakianzisha operesheni za nchi kavu nchini Lebanon. Wizara ya Afya ya Lebanon imesema kuwa watu wasiopungua 95 waliuawa Jumatatu Septemba 30 pekee katika operesheni ya wanajeshi wa Kizayuni katika viunga vya kusini mwa Beirut. Israeli tokea Septemba 23 imeendelea kuishambulia kwa mabomu makazi ya raia katika mji mkuu wa Lebanon, Beirut, na kuua shahidi idadi kubwa ya watu akiwemo katibu mkuu wa harakati ya Hizbullah Sayyid Hassan Nasrullah. Hili ndiyo taarifa ambazo tumekusanya katika kukuonyesha ni kwa namna gani Iran haiwezi kushambulia makazi ya raia. Ni uadilifu, ni dini ya Kiislamu ndivyo inavyosema kwamba huwezi kuwashambulia katika vita watu ambao hawahusiki na vita. Kwenda kuwaua watu majumbani, watoto wadogo, akina mama, ni unyama, ni kitendo ambacho binadamu wa kawaida hawezi kukifanya, na hii ni kwa sababu Mazayuni wanafanya hivyo kwa sababu wao si Wayahudi halisi, lakini vile vile ni sehemu ya kizazi kilicholaaniwa, kilichokulaaniwa kwa sababu ni kile kizazi ambacho kilikuwa kikiwaua mitume wa Mwenyezi Mungu kila walipoletwa, na hata Mwenyezi Mungu akaamua kuwaondoa manabii katika ukoo wa Bani Israeli na kuwapeleka kwa Waarabu. Sababu yake ilikuwa ni kwamba mitume takriban wengi walikuwa ni Mayahudi, na mitume wengi kiasi hicho walitokana na ubaya wa watu hao, kwamba kila mtume aliyekwenda walimkadhibisha, ama walimuua, ama walimtenga, walimdharau na kumkadhibisha. Analetwa mtume mwingine, wanamuua, wanamfukuza, wanafanya kila aina ya ubaya. Mwisho wa siku wakalaaniwa, na baadhi yao wakageuzwa wakawa kima na wengine wakawa nguruwe. Kwa hiyo msishangae kwamba mashambulizi ya Iran hayaleti majibu ya kwamba Mayahudi 1000 wamekufa. Si kwamba haiwezekani, inawezekana kuyapiga maeneo wanayoishi raia, lakini si katika misingi ya Kiislamu. Na watu wa Iran ama Waislamu hawawezi kuacha dini inavyoamrisha kwa kuvutwa na uchafu na ubaya wa Mayahudi ambao hawajali kuua watu na wanadhani kwamba iko siku watawamaliza Waarabu wote wabaki katika Palestina wao, jambo ambalo halipo. Hafikiri hilo isipokuwa mtu ambaye hayumo katika uhai wa kidunia, bali yuko katika uhai wa wanyama ambao jukumu lao la kuishi ni kumtazama mnyama mwenzie na kumla. Hatuna hakika kama Mayahudi hawa hawawezi kula nyama za watu, kwa sababu ipo taarifa ilipata kutokea kwamba waliiba maiti za Wafalestina zipatazo 2000 na kutokomea nazo. Mayahudi hawa wamekwisha chukua maini, wamekuwa wakiwaua watu, wanapasua tumbo lao, wanachukua mafigo na vitu chungu mzima katika mwili wa binadamu wanaondoka navyo, haijulikani wanapeleka wapi. Lakini hiyo ndio tabia ya Mayahudi, na lugha pekee wanayoweza kuelewa Mazayuni ni hii ambayo iliyofanywa na Iran. Lakini pia si mwisho wa vita wala mashambulio ya Irani hayakuwa ndio yanaonyesha kuwa Mayahudi watarudi nyuma, bali wao pamoja na Marekani ambao ndio wanaofanya uadui huu wameshajipanga kwamba watafanya shambulio jingine. Lakini la mwisho, ni vizuri kila mtu afahamu kwamba hakuna kitu chochote ambacho Yahudi anachofanya Falastini. Hakuna risasi yoyote inayowaka ikaua Mfalastini, ikaua Mlibnani, isipokuwa risasi hiyo inatoka kwa Marekani. Joe Biden, rais wa Marekani, juzi ametangaza anafanya mashirikiano na mashauriano na Netanyahu wa namna gani ya kuipiga Iran. Kabla ya hapo, Joe Biden kwa kushirikiana na amiri wa Qatar walikuwa wakishawishi Iran kwamba isijibu kile walichokifanya Mayahudi kwa sababu wanafanya utaratibu vita vya Gaza vimalizike, ambapo ahadi zao zote ni za uongo na kila wanachosema Wamarekani juu ya vita hivi ni uongo, bali mauaji yote haya yanafanywa kwa silaha, kwa ndege, kwa upelelezi wa intelijensia ya kijeshi, kwa kila suhula yoyote ya kuua wanapewa na Marekani. Kwa hiyo muuaji halisi ni Marekani. Na Wafalastini wa Gaza wanauliwa, wanapigana, lakini wanapigana na Marekani, wanapigana na Uingereza, Ufaransa na jumuiya yote ya Ulaya. Haya ndio yanayoendelea katika Mashariki ya Kati. Ndugu zangu Waislamu, kwa upande wetu Waislamu, vita havina maana, vita havistahili kuwepo, vita vinatakiwa kuisha leo kabla ya kesho. Njia pekee tuliyonayo kwa sasa ni kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie kupatikane njia Ya salama itakayoleta amani na watu wakaishi kwa amani. Tuendelee kusoma Suratul Fil. Suratul Fil ambayo ililetwa kutuhadithia namna Abraha wa Yemen alipotaka kuivunja Kaaba, kama ambavyo Mayahudi wanakusudia kutaka kuivunja Baitul Muqaddas. Kwa hivyo tuombe dua hiyo, tuombe sura hiyo, tusome sura hiyo kwa wingi sana. Mwenyezi Mungu awadhalilishe Mayahudi, na tayari wamekushaanza kudhalilika. Kwanza walikuwa wakijidai na kujiona na kujifaharisha kwamba mji wao wa Tel Aviv hauwezi kupigwa. Leo wanapigwa na wanajificha na wanakimbia, wanalala kwenye mahandaki, kila nyumba imechimbwa handaki, shimo ndani. Haya sio maisha ya binadamu, ni maisha ya panya. Panya ndio wanaolala katika mashimo, lakini la sasa hivi Mayahudi wanaogopa, wanaambiwa walale chini. Kuna ving'ora mji mzima vya kuambia kwamba sasa vita inakuja, mabomu yanakuja, kimbieni. Haya ni maisha ambayo yanaonyesha mwisho unakaribia wa dhuluma wanazoziendesha. Kwa dua zetu sote dunia nzima, Mwenyezi Mungu ataleta amani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.